Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na vuguvugu ama sekeseke linaloendelea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na kocha mkuu Zoran Maki kumkataa kiungo wa kimataifa kutokea katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwangelea mwamba wa Lusaka Clatous Chama the Triple C, miongoni mwa wachezaji ambao ni kipenzi cha wanamsimbazi. Ifahamike katika Kariakoo Derby ya Ngao ya Jamii tuliyoshuhudia mchezo huo katika dimba la Mkapa siku ya Jumamosi, mwamba wa Lusaka aliweza kufanikiwa kutoa asisti ya goli pekee la Simba lililofungwa na Pape Ousmane Sakho. Lakini kwa upande wa kocha Zoran Maki katika dakika ya 59 ya kipindi cha pili aliweza kumtoa mwamba wa Lusaka na watu wengi kuweza kuchukizwa na kitendo cha kocha huyo kumtoa mwamba wa Lusaka na nafasi yake aliingia Nelson Okwa, ambapo kwa upande mwingine kocha Zoran Maki siku ya leo ameweza kufunguka kwa uongozi wa Simba Sports Club kwamba hamtaki mwamba wa Lusaka Clatous Chama kwa kile kinachodaiwa kwamba kocha huyu ameshindwa kuridhishwa na kasi ya mchezaji huyu. Ukiangalia kocha Zoran Maki, yeye ni muumini wa soka la kukimbia sana, anapenda soka la kukimbia na anapenda wachezaji wacheze kwa kukimbia. Lakini ukimwangalia mwamba wa Lusaka ni mchezaji ambaye anacheza kipekee sana katika ligi kuu Tanzania bara. Mwamba wa Lusaka ni mchezaji ambaye anacheza slow but sure, yani polepole pole, lakini anafanya vitu kwa usahihi. Lakini kocha huyu hajaridhishwa na kiwango chake cha kucheza polepole. Yeye ni muumini wa viungo wale wenye kasi kama Nelson Okwa, ndio maana aliweza kupendekeza mchezaji huyu aletwe kwa kile kinachodaiwa kasi yake ndiyo iliyomfanya kocha Zoran Maki aweze kuridhishwa na kiwango chake na si Clatous Chama the Triple C, ambapo kwa upande wake kocha ameweza kuambia uongozi kwamba mchezaji huyu si type ya wachezaji ambao anayoipendelea yeye. Kwa hiyo kwa upande mwingine, iwapo Simba wataamua kuachana naye, basi yu tayari kukubaliana hilo ili aweze kusajiliwa mchezaji mwingine. Na za ndani kabisa kuna taarifa zinadai kwamba uongozi wa Simba umepanga kumleta kiungo Gerson Fraga Vieira kwa ajili ya kuja kucheza namba 6, na ukiangalia tayari Simba wachezaji wa kigeni 12 wameshatimia. Sasa kwa upande mwingine tukiangalia kocha Zoran Maki ni muumini wa wachezaji wenye kasi sana, wenye spidi sana. Ndio hivyo mwamba Lusaka ameweza kumkatana, ndio maana ilimpelekea yeye kumtoa katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga katika dakika ya 59 na nafasi yake akaingia Nelson Okwa. Lakini kiuchambuzi zaidi, wachambuzi wengi wa soka wameenda ndani zaidi na kudai kwamba mara baada ya Chama kutoka, timu ya Simba iliweza kuelemewa sana licha ya Sadio Kanouté kutoka, lakini Chama alivyokuwa na mpira, unaona wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wakirudi nyuma na kuanza kujiuliza mwamba wa Lusaka atafanya nini, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua kufanya vitu kwa usahihi na anatengeneza chansi nyingi sana anapokuwa uwanjani. Lakini kocha ndio hivyo, Zoran Maki hajaridhishwa na spidi ya mchezaji huyu, anataka viungo wenye kasi, wenye kushambulia kwa haraka zaidi. Ukimwangalia Chama ni mchezaji anayefanya vitu slow but sure. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana hiki ambacho amekifanya Zoran Maki kuonyesha mapema tu kumkataa mwamba Lusaka Clatous Chama. Wewe kama ni mdau wa Simba, shabiki wa Simba, mshabiki wa Chama, hebu nenda eneo la comment ka comment, kati ya kocha Zoran Maki pamoja na Chama, nani aondoke katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? E bwana, nenda eneo la comment ka comment, na kama bado hujalike video hii, hebu like na kusubscribe channel hii. Kama bado haujafanya hivyo, fanya hivyo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.